Maji na mahali kuna heshima, si namna hiyo? Hii mi nataka nishukuru county government ya Nairobi, huyu Sakaja pamoja na MCA wenu wa hapa na wale wote wamepangana ndio tuwe na soko hii. Na mimi vile niliwahakikishia watu wa Nairobi, tayari soko 10 serikali ya Kenya inajenga, zingine 10 inajengwa na county government ya Nairobi. Na ni kwa sababu tunataka hapa Nairobi kila mtu awe anafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali biashara imelindwa sawasawa, iko na storage, iko na cold room, ndio dunia hii iweze kusonga mbele, kila mtu awe na biashara yake. Tunaelewana watu wa Mutuini? Tuko pamoja? Vile vile tumekubaliana ya kwamba leo mimi naenda hapa kwa masomo ya watu wa hapa Dagoretti. Masomo ni muhimu kwa watoto wote wa taifa letu la Kenya, na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 76,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wa Kenya wakiwemo watoto wa Nairobi. Na nimekubaliana na huyu KJ ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya lazima watoto wa Dagoretti wasome. Ni kweli ama si kweli? Juzi nilikuja kuanzisha shule nimejenga mwenyewe hapo Lenana, madarasa 24. Leo tunaenda kupanga mambo mengine ya shule kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio watoto wote wawe sawa, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimesema ya kwamba vile mliona juzi tulianzisha ile Nairobi River Regeneration kutoka hapa Ondiri hapa juu Kiambu all the way mpaka Ruai. Tunaweka vijana 40,000 wafanye kazi ya kupanga hiyo maendeleo na kupanga Nairobi River Regeneration. Mbali na kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, vile vile tunaweka mambo ya kujenga sewer line. Ndio ile sewage imetutesa Nairobi hii miaka yote, tuishughulikie ili tuwe na usafi katika mji wetu wa Nairobi, tujenge nyumba ya affordable housing, Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Mutuini hoye! Dagoretti hoye! Mnakubali tutembee namna hiyo ama mnataka tutembee namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Basi hiyo kazi yote tunapangana siku ya leo, kwa sababu Kenya wakati inapiga hatua ya kwenda mbele, tunapangana tukitembea pamoja. Wacha nichukue nafasi hii, niko na viongozi wengi na shughuli yetu ni kubwa. Niko hapa kwanza, niko na Deputy President wetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Mutuini hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Sisi leo tumekuja hapa tukiandamana na Rais kwa sababu ya maendeleo yetu ya watu ya Dagoretti South. Tunaendelea kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha watu wetu wamepata huduma. Wakati wa kampeni, moja ya ile mambo muhimu wafanyibiashara walituambia ni kwamba wale ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga na wafanyabiashara wadogo, wanahitaji mahali safi na mahali pazuri pa kufanyia biashara yao, na ndio umeona hiyo soko imeanza kujengwa. Vile vile kama rais amesema, tuko hapa pia kwa mambo ya shule, mambo ya barabara na mambo mengi ya kimaendeleo. Je, mnaunga rais mkono aendelee na mambo ya maendeleo? Mnaunga rais mkono aendelee na mambo ya maendeleo? Jambo la mwisho, kwa sababu viongozi ni wengi na rais ako na shughuli nyingi, jambo la mwisho, tungetaka nchi yetu tuwe na uzalendo na tuwe na umoja, na sasa hivi ni wakati wa kujenga taifa letu na mshikamano wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya ili tuwe taifa ambalo liko na nguvu. Kwa hivyo watu wetu, tunashukuru sana kwa vile mmetukaribisha.
Mungu awabariki, tutarudi siku ingine.
Niko hapa na William Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT.
Halo, amejambo? Nipungie mkono kama unaniona. Nikisema harambee, sema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Sisi Mheshimiwa Rais tunashukuru kwa sababu umeshikanisha Kenya mzima. Muyaseo Mariega Idhinadi. Sisi tutaunga rais mkono ili aweze kufanyia Wakenya kazi. Sisi tunajua kuna mengine mnazungumuza, mungependa serikali itekeleze. Mheshimiwa Rais atachunga hiyo maneno, kama ni SHA itaundwa mpaka iwe ya kufaidi Wakenya. Asanteni Mheshimiwa Rais, asante.
Haya, niko na gavana wetu wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja awasalimie.
Aya, Mutuini oye! Mutuini oye! Tusalimiane kwa hewa, tuko pamoja. Watu wa Mutuini, mimi mnajua nawapenda sana. Nyinyi ni watu wangu, nawapenda, nawadhamini, na walombo tov. Wapi mbwekse ya Mutuini? Sasa maneno mawili matatu peke yake. Si mnakumbuka nikikuja kuzindua hii mradi? Na hii mradi tumeisukuma, kuna mahali ilisimama kidogo juu ya chapaa, lakini leo simuona mpaka niko na mdosi. So pali yangu imekwama, hata nikuamua tumalize soko yetu ya Mutuini. Hii soko itachukua wafanyibiashara zaidi ya 600. Tutaweka hapo mabuchari, iko na cold storage, iko na daycare ya watoto. Tufanye biashara kwa sababu wera ni wera, mboka ni mboka, si ndio hiyo? Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi ya mashule na madarasa. Hapa tu kidogo tu ukienda, nimewajengea jikoni nyingine kubwa sana, jikoni kubwa, watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake kila siku, wanakula na shilingi 5 peke yake. Mnafurahia hiyo? Si mnafurahia hiyo? Na itaendelea zaidi. Your Excellency, pia hapa Mutuini, unajua zamani Mutuini walifikiria iko Kiambu, hawakujua iko Nairobi. Serikali zote zilikuwa zimesahau Dagoretti South, lakini saizi watu wa Mutuini na watu wa Dagoretti South wanajua wako Kanairo. Kweli uongo? Hapa tuko na leader of majority anaitwa Bishop Kiragu. Hapa pia tuko na MCA mulichagua anaitwa Martin Mbugua Mato, ambaye anasukumia kazi sana. Ya mwisho kabisa, watu wa Mutuini, mimi nawaambia asanteni. Nidamucokeria ngatho orio mno erokamano, kwa sababu mulituchagua bila kuangalia mambo ya ukabila, si ndio hiyo? Na mimi sinawafanyia kazi bila ubaguzi. Sasa vile muona rais wetu wameshikana kuunganisha Kenya yetu, mtu usikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Sisi tuko na Kenya moja, Kenya mo. Asanteni sana na Mungu awabariki na wapenda.
Tuko na mbunge wa Dagoretti Bwana KJ awasalimie.
Dagoretti hai! Dagoretti hai! Hamjambo akina mama, akina vijana vipi? Nataka nijue kama watu wa Mutuini wamemkaribisha rais hapa Mutuini. Mheshimiwa Rais, desturi ya Nairobi ni kwamba siasa ya Nairobi hupangwa hapa Mutuini. Vile Mutuini wanasema ndio Nairobi inasema. Na miaka yote Dagoretti tumekuwa ndani ya serikali. Mimi nataka niwaulize wana Mutuini, no tuthie tumbe thirikari itũ tucoke tũre? No mwĩtĩkĩre kuma thirikari-inĩ yanyu? Niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ muona wega wa thirikari. Mazuri ya serikali ni kama haya ya maendeleo.
Tulisikizana na nyinyi watu wa Dagoretti kwamba mimi nitachukua laini ya masomo, na nyinyi ni mashahidi kwamba mashule yetu yote tumeyaboresha, kisha tumejenga mashule mapya, kisha tukawapea watoto wetu chakula shuleni, na nyinyi ni mashahidi. Lakini leo kwa sababu rais yuko hapa, lazima tumtajie yale mambo yanahusu hii ndonyo yetu. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, hii soko sasa inakamilika. Itakapokamilika, hii ni highway kubwa sana sasa, watu wakitoka Karen wakienda pande za juu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwamba tupate terminus mzuri ili magari yawache kujazana kwa barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana waliniambia kabla haujakuja hapa kwamba shida kubwa ya Mutuini ile inapelekea hadi vijana kuingia kwa madawa ni ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wamenieleza kwamba una mipango mikubwa unapanga kama hii ya Nairobi Regeneration. Wanasema mambo mawili. Ya kwanza, utuchukulie vijana wetu wa Mutuini wafanye kazi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wale ambao wako kwenye kazi ya Climate Works wameniambia uongeze kakitu kidogo ili hii kazi iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hapa ambapo umesimama ni soko kubwa, na soko hii inapokamilika, hawa ni majirani wao, wale ambao unawaona pale wanakusalimia. Hawa majirani waliweza kupata hiyo jua kali kupitia Mheshimiwa Beth Mugo wakati wa Economic Stimulus Plan. Lakini sasa hiyo mahali wako wanahitaji workshop mzuri, na kabla hawajapata hiyo workshop, hata kulala hapo hauwezi ukalala kuangalia gari chini. Wanasema soko yao iboreshwe ili kwamba hao waweze kuwa train vijana wengine waweze kuwa mechanic, ndio vijana wale wako barabarani wengine watoke kwa nduthi waweze kufanya kazi ya mechanic. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hawana Dagoretti wamesema kwa kauli moja, wakasema kwamba Kenya hii ni ya makabila mengi, dini mingi na watu kutoka tabaka zote. Hii hapa Mutuini tuna watu wa kutoka Kenya mzima. Sisi tumesema tutaungana na serikali yako, tutashughulika na mambo ambayo ni ya serikali, na sisi hatutatolewa ndani ya serikali tukiwa wana Dagoretti. Tumeunga mkono muungano wako na Raila Odinga, na tunasema wewe endelea mbele, utuletee maendeleo haya ya serikali. Wana Mutuini hai! Nikisema rais unasema Ruto. Raisi, raisi. Nikisema naibu unasema Kindiki. Naibu, naibu. Wana Mutuini wameongea, asante sana.
So, Pato yuko hapa awasalimie.
Wapi shangwe ya rais? Wapi shangwe ya Gavana Sakaja? Asante sana rais kwa kufika hapa Mutuini, na tujua venye umefika hapa mambo yetu itakuwa salama hapa Mutuini. Rais, watu wameniambia nikwambie mambo matatu pekee. Hapa Saigon kuna barabara inaitwa Muraba Road. Hiyo barabara nimefanya jitihada, nimeenda na watu wa ministry yako, tumefanya BQs. Tunakuomba utupatie 100 million tufanye hiyo barabara, ni 2 kilometers, alafu kuja uzindue. Alafu rais, pia tuko na barabara ingine inaitwa Ruthimitu Kikuyu Link Road, ilianzishwa na NMS na hiyo barabara inabakisha tu lami. Mimi nakuomba kwa sababu yeye una uwezo, Sunday kabla uende kanisa upeane kibarua, hiyo barabara iwekwe lami, Jumapili tupitie ikiwa na lami. Hilo jambo lingine, mtukufu rais, Watu wa Mutuini, na umesikia kutoka kwa KJ, hao vijana tumekuwa na shida kubwa hapa ya madawa ya kulevya. Hao vijana wametoka kwa hiyo mihadarati, lakini wanahitaji kazi. Tunaomba kwa hawa Climate Works utupatie nafasi 500 hawa vijana wapate kazi. Alafu sasa ya mwisho tunakuomba usaidiane na huyu gavana wetu, tunampenda sana, ametufanyia kazi kubwa sana kutupa soko, ametupatia hospitali na kitchen, na pia tuna methadone clinic. Tusaidie pia hiyo hospitali iweze kukamilika. Asanteni sana. Kuko na bishop hapa aweze kutusalimia.
Dagoretti oye! Dagoretti oye! Ruto oye! Your Excellency, nataka kukujulisha ya kwamba hawa watu wote unaona hapa tulikupea kura to the man. Na Your Excellency, hatujasonga hata inchi moja. Tuko nyuma yako, tunafurahia ile miradi tunaonelea hapa na tutaendelea kuwa na wewe unyo kwa unyo na deputy wako mpaka mwisho. Your Excellency, Governor Sakaja, tunakushukuru na ningetaka kuwa na ombi moja tu kwa hawa wananchi. Tafadhali hii soko yetu ikiisha, tupatie first priority watu wale wako hapa leo, vijana wetu na wamama wetu. Muko tayari kufanya kazi? Muko tayari kushika serikali mkono kabisa? Ruto mtamuombea? Gavana Sakaja tuko na yeye. Asanteni sana, na ningetaka kuwajulisha tuko na MCA wetu hapa Bwana Peter Maina Osama, awatusalimie one second.
Watu wa Uthiru muko? Watu wa Uthiru muko? Watu wa Mutuini muko? Mtukufu Rais, Uthiru imesahaulika sana. Na kukaribisha Sunday tuongee mambo ya kwetu. Kanisa ukuje Uthiru Ruthimitu. Haya.
Niko na Bwana Muchiri hapa, deputy governor wetu wa Nairobi, awasalimie.
Watu wa Mutuini hamjambo, muliega. Mimi yangu Rais ni kukushukuru sana kwa kuja kuleta maendeleo katika hii sehemu yetu ya Nairobi. Ulituahidi kujenga masoko na tunaona masoko imeanza, iko hapa inaendelea, ziko zingine kule Kahawa West, iko ingine Juja, iko ingine Jogoo Road. Soko ni nyingi zinajengwa ndio wananchi wapate mahali ya kufanyia kazi vizuri. Na kushukuru sana kwa sababu ya kutimiza zile ahadi tulipea watu hapa wakati tulikuwa tunafanya campaign. Na ya pili, nataka kushukuru kwa sababu ya kuleta nchi yote pamoja ndio watu wafanye kazi. Unaona vile tunafanya kazi pamoja sasa, tunafuatilia maendeleo, tunafuatilia mambo ya kusaidia wananchi na sio mambo tu ya siasa peke yake. Nashukuru kwa hiyo kazi na uendelee hivyo hivyo. Asante sana Rais.
Asante sana Bwana Muchiri. Sasa kuna mambo matatu.
With a dental unit, a newborn unit, and our theater is based the other side. So the whole idea why we are moving from now here to this building that His Excellency constructed. Yes. We need 236 million.
Tuanze hapa. Tunaanzia hapa, tunaanzia.
Specialist hospital. So far, this building is one segment of the entire construction project, where we have will be the
Wapi shangwe na vigelegele za Mheshimiwa Daktari William Ruto? Karibu sana Mheshimiwa Rais, uzungumze na wanafunzi wetu wa PC Kinyanjui. Wapi makofi? Wapi shangwe wanafunzi?
List mrefu ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka, si ndio? Lakini mimi nataka niseme hivi kwa vijana wa PC Kinyanjui, ni nia yetu kuhakikisha ya kwamba we give as many young people in Kenya as possible the opportunity to train, to acquire skills, to get competencies so that they can contribute to the development of our country and they can contribute to the progress of Kenya. And for you to do that, we must support institutions like PC Kinyanjui. Among the very long list, the principal and the president of the student president has told me, I will answer three of them. Kwanza, mumesema ya kwamba mko na mjengo hapa ambayo itaongeza nafasi ya vijana. I'm told there is a big building for mechanical, for automotive, and all the other things. So I want to tell Mwalimu here, I'm told you have already done 2 floors, right? I will give you money to do another 2 floors. I'm told it's about 30 million shillings. So KJ, huyu mjumbe wenu KJ atafuatana na mimi ndio tutoe hiyo pesa tukuje tuongeze hiyo floor 2, vijana wengi wapate mahali ya kusomea hapa PC Kinyanjui. Jambo la pili, mumesema hii barabara inakuingia kwa institution yenu iko na matatizo. Mimi nataka nimwambie Bwana Sakaja, hii barabara unipangie kuwe na barabara ya kutosha. Sawa sawa. Na hiyo barabara nitatuma officers wangu wa KURA wakuje watengeneze hiyo barabara so that by June hiyo barabara iwe imetandikwa lami vizuri na mnatembea hapo kwa njia sawa sawa. Tuko pamoja? So the people here record what I have said so that we can actualize what the students here want. Number 3, mumesema ya kwamba mnataka hamna ardhi ya kutosha, na hapa kuko na msongamano mkubwa, na bahati leo tuko hapa na watu ambao walisomea Lenana School. Tuko na wangwana wawili, wadosi wakubwa sana. Mmoja ni Deputy President Kithure Kindiki, alisomea hapa. Mwingine ambaye alisomea hapa ni gavana wetu Bwana Sakaja. Sasa nyinyi wadosi, si ndio? Si tuwatume hawa waende kwa shule yao hapa chini, watukatie kadogo hapo, tuongeze PC Kinyanjui isonge mbele. Sasa my friends, sasa mambo kwenu. Mimi nitapatia our authority, they negotiate with the Lenana School hapa so that we can get a small piece, we can enhance PC Kinyanjui, the facilities, so that we can train more young people. Sawa sawa. Alafu tutapangana hapo pia iwe National Polytechnic.
ndio iinuke isonge juu. Ya mwisho ambayo mumesema hawa wadosi wameniambia ni kwamba mna ati basi yenu kidogo iko imeregea regea, si ndio? So wewe KJ, ndani ya mwezi moja nitatuma bus kwa wanafunzi hawa, waletewe bus wasonge mbele, si namna hiyo? Vile vile this morning, asubuhi ya leo nimepitia pale Mutuini, tumekubaliana vile tutakamilisha soko. Pia nimepitia hapo Mutuini, tuko na hospitali ambayo itasaidia watu wa sehemu hii ya Dagoretti South, na nimekubali ya kwamba hiyo hospitali imejengwa na county government, imefika mahali it is almost 50%. Ile 50% ingine ya milioni 250, I have committed that we are going to build that hospital, complete it in the next 5 months so that you can have a facility you can use in Dagoretti South. Si ndio, mheshimiwa? Eh? Tunaelewana? Na mwisho kabisa, nyinyi mnajua tuko na askofu wetu Makarios. Yeye ndiye ametusaidia kujenga hii shule. I want to say to Bishop Makarios, from the people of Kenya, on behalf of the government of Kenya, I want to say thank you very much for our friends from your great country for facilitating the construction of this school, the development of this school. It is benefiting many young people in the Republic of Kenya. And I want to say we sincerely appreciate on behalf of these young people who are getting education here, their parents, and the government of Kenya. Asante sana, Bwana Makarios, kwa kutusaidia katika ujenzi wa hii shule. And we are going to work with you to develop and expand infrastructure here so that more and more students can have an opportunity to learn. Tumekubaliana jameni? Mwisho kabisa, nimeenda hapa kwa ICT Hub na nimekuta mko na kompyuta 100, na wale wako pale wananiambia hiyo kompyuta 100 haitoshi kwa sababu vijana hapa ni karibu 5,000, almost 6,000. So nimekubali na nimemwambia huyu mbunge wenu KJ, in April next month we will send you another 100 computers to assist those who want to train on ICT, because we want to make sure that each and every young person here gets an opportunity to learn. Mwisho kabisa, help. I have relax, si ndio? Hapo kwa help kumekuwa na kizungumkuti kidogo. So jana nilikuwa na waziri ambaye anahusika, kulikuwa na matatizo pale kwa HELB board. Leo head of public service anashughulika na hiyo kazi, na nimewaambia by Friday pesa iwe imekuwa released kwa vijana wa taifa letu la Kenya so that everybody can have their resources. So by Friday kama pesa haijaingia kwa simu zenu, munipigie simu. Kuna majamaa nitawanyorosha. Mnatafuta namba 0722. Huyu KJ utapatia hawa watu simu yangu alafu wanitafute. So otherwise mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Mimi nimefurahi kufika hapa Dagoretti siku ya leo. I just want you to know that we mean well. We want you to succeed because your success is the success of Kenya and the success of your parents and the success of our country. Madam Principal yuko area, lakini wacha kwanza nimuite Deputy President awasalimie. 1 minute.
PC Kinyanjui oye! Comrades power. Comrades power. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumesikia ile mambo yote umesema ifanywe hapa na serikali, na mimi kama naibu wako nitafuatilia pamoja na wenzangu kuhakikisha ile mambo umesema hapa imefanywa. Si rais amesema muongezewe computers? Si rais amesema pesa ya HELB itoke by Friday? Si rais amesema mtengenezewe barabara?
Si rais amesema mjengewe 2 floors hapa. Hiyo mambo yote tutafuatilia. Si rais amesema atanunua basi. Ile mambo yote rais amefanya, amesema itafanywa. Kwa hivyo kwa sababu ya masaa, niruhusu tu nitaje wale MPs wako hapa, alafu tufunge. Tuko na mama Women Rep wa Nairobi, Esther Passaris. Tuko na Mheshimiwa Orero, mbunge wa Kibra, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Karaure, mbunge wa Roysambu, Kasarani, sorry. Alafu tuko na TJ Kajwang, mbunge wa Ruaraka. Tuko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare. Mheshimiwa Beatrice Elachi wa Dagoretti North. Mheshimiwa Mwenje wa Embakasi West. Mheshimiwa Jalas. Hey, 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 hey.